Ndivyo hali ilivyokuwa katika shamba hili eneo la Tatu City, kaunti ya Kiambu. Jamaa, familia na marafiki wa marehemu Paul Magu wakishirikiana katika juhudi za kuwatafuta wanawe. Hata mbwa walihusishwa katika shughuli hiyo ambayo iliendelea siku nzima bila mafanikio. Shughuli ya kuwatafuta watoto hao katika eneo hili ilijiri baada ya mwili wa mtoto mmoja kupatikana hapa jana. Watoto hao walitoweka baada ya kuondoka nyumbani na babao, huku miili ya wazazi wao ikipatikana siku mbili baadaye.
It is so unfortunate that this is happening in our country, Kenya, today. But as we said earlier on, we leave everything to God.
Find them well, find the bodies well enough, because at least we shall say that we have maybe had a closure on this. Of course, it is mentally taxing, it is exhausting, and of course very frustrating, but we shall push on until maybe we come up with something concrete.
Haya yanajiri huku mshukiwa mkuu katika visa hivyo vya mauaji ya kutatanisha Anne Wambui Wanyoro akifikishwa katika mahakama ya Kiambu. Inadaiwa kuwa Anne alikuwa na uhusiano wa karibu na Paul Magu ambaye alikuwa wakili kabla ya kujitosa katika masuala ya dini. Aidha, mshukiwa huyo anadaiwa kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na Magu. Hata hivyo, maafisa wa uchunguzi wanataka mahakama kuwapa muda wa wiki 2 ili kumaliza uchunguzi wao. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.